Nikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Fikiri Bukerebe Shibaba akiwa na meno manne ya tembo, ambayo meno haya yalipatikana akiwa ameyaficha kwenye nyumba ya kulala wageni aliyopanga iliyofahamika kwa jina la OKJ iliyopo katika kitongoji cha Umoja, Kaliua Mashariki, wilaya Kaliua, na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Aidha, Novemba 3 katika kitongoji cha Nkolongo, kijiji cha Tumaini, kata ya Ukandamayo, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, jeshi la polisi tukishirikiana na askari wa TANAPA, baada ya kupata taarifa za siri, tulifanikiwa kumkamata Muhoja Ibazu mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkulima na mkazi wa Nkolongo, akiwa na jino moja la tembo, akiwa amelifunika jino hili chini ya ardhi kwenye shamba lake, na lengo lilikuwa ni kujipatia kipato ambacho sio halali. Tarehe 4 mwezi Novemba, askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kumkamata Jilenga Jackson mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Kahama, kwa kosa la kupatikana na vifaa mbalimbali ambapo alikuwa akitengeneza noti bandia katika maeneo ya Makoa Guest House, kata ya Kanyenye, manispaa na mkoa wa Tabora. Mtuhumiwa huyu tulikuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu na kwa sasa yuko mahabusu katika kituo kikuu cha wilaya. Taratibu za kiupelelezi zinaendelea na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Nitoe tahadhari kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanazikagua noti ambazo watakuwa wanapewa ili kujiridhisha kwamba hizi ni noti halali. Noti hizi bandia zinakuwa na namba ya kumbukumbu ambayo inafanana kwa noti zote. Kwa hiyo pale wananchi wanapokutana na kitu cha namna hii waanze kutia shaka, na ni vyema wakaripoti kwetu ili tuweze kuchukua hatua ambazo zinastahiki. Hizi ni noti za shilingi 5,000 ambazo ni bandia, na kama nilivyoeleza awali, wana karatasi kama hizi ambazo kuna aina ya dawa walizozipaka, lakini hii ni karatasi ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wanachokifanya kwa kutumia yale majimaji inakuwa kama inatolewa kama inatolewa kopi kwenye karatasi. Kwa hiyo ikitolewa kopi, kwa sababu wameikata kwenye ukubwa ule ule wa noti zetu, kwa mtu asipokuwa makini anaweza akadanganyika na kuipokea akiamini ni fedha halali. Hizi ni noti bandia za shilingi 10,000, na ukiangalia zote zinakuwa na namba ya kumbukumbu ambayo inafanana, lakini karatasi yake inakuwa na uzito zaidi tofauti na noti halali. Na ukijaribu kuikunja huwa inakwenda kukunjika moja kwa moja tofauti na noti halali ambayo inakunjika lakini inakuwa kama inapumua hivi baada ya kuwa umeikunja. Na hizi ni karatasi ambazo zina ukubwa ule ule, walishazipaka hiyo rangi ambayo inakuwa na dawa dawa na baadaye waweze kuitoa kama nakala. Hizi ni karatasi ambazo bado hazijafanyiwa kitu. Ukiziangalia unaona ni karatasi za kawaida kabisa. Kwa hiyo tumewakamata, tunaendelea na uchunguzi ili kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa. Tuendelee kutoa rai kwa wananchi wote wanaotoka kwenye maeneo ya vijijini wanaokuja kufanya manunuzi mbalimbali na mauzo ya bidhaa zao mjini kuhakikisha kwamba tahadhari zinachukuliwa. Na tunaendelea kutoa elimu, na kuna kipindi hapa katikati wenzetu wa Benki Kuu walifika kwenye kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na taarifa hizi ili waweze kuchukua tahadhari. Tarehe 12 Novemba tulifanikiwa kumkamata Godfrey Festo, huyu ana umri wa miaka 52, Mnyamwezi, mkazi wa Komba Masai, katika maeneo ya stendi mpya kata ya Chemchem, manispaa ya mkoa wa Tabora, akiwa na magunia 4 ya dawa za kulevya aina ya bangi. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kiupelelezi kukamilika. Kadhalika tuna tukio la kupatikana kwa silaha ambalo ni la Novemba 17 mwaka huu, ambapo alikamatwa Nasibu Mohamed Mbunge. Huyu ana umri wa miaka 59, ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Urasai, na alikuwa anamiliki silaha aina ya gobole pamoja na risasi 9 za shotgun, ambapo alikamatwa navyo akiwa amevihifadhi katika juu ya ukuta wa paa nyumba anayoishi bila kuwa na kibali cha umiliki wake. Katika misako mbalimbali na doria ambazo tunaendelea nazo, Novemba 4 pia maeneo ya Mwika, mtaa wa Kanyenye, jeshi la polisi tulifanikiwa kuwakamata wanawake wapatao 45 kwa kosa la kujihusisha na biashara ya ngono nyakati za usiku. Hawa ni maarufu kwa jina la madada poa, na wote wamefikishwa mahakamani ili kuweza kujibu tuhuma ambazo zinawakabili.